Ni siku maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili ya wajasiriamali ndani ya kata ya Wazo, na kwa kuwa ni siku maalum, tutakuwa na ratiba nzuri fupi, lakini yenye kujenga, hasa kwenye eneo la mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Tangu mwaka 2020 serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa maelekezo kwamba kila halmashauri nchini itenge 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo isiyo na riba na yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukilitekeleza zoezi hilo, na kwa kata ya Wazo baadhi ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu wamepata mikopo hiyo. Lakini natambua ya kwamba kutokana na changamoto iliyokuwepo, Mheshimiwa Rais aliamua kusitisha mikopo hiyo ili wapitie changamoto za awamu ya kwanza. Baada ya kamati maalum kuundwa na kuja na mapendekezo ya utaratibu mpya wa kuomba na usajili, leo nina furaha kuambia vikundi 19 vya kata ya Wazo vimepata zaidi ya milioni 400. Mama Samia oye! Na huu ni mwanzo tu, na ndiyo maana nikamwambia Mama Maendeleo, ninataka leo nikutane na vile vikundi 19 nivione, lakini nikutane na akina mama wajasiriamali wa kata ya Wazo, tuwape elimu namna gani wanaweza wakapata mikopo hii. Lakini la pili, wawepo na mabalozi ili wawafahamu wale ambao tunawapa mikopo. Inapokuja swala la marejesho, tushirikiane turejeshe ili tuweze kukopa tena na tena. Mathalan, nimepewa milioni 20, mkirejesha mnapata sifa ya kupewa milioni 40 kwa awamu nyingine. Akina mama oye! Kwa hiyo ninachowaombeni ninapoleta neno langu la ufunguzi, tutapata takwimu za vikundi vingapi kwenye kata ya Wazo vimeshapata mikopo na yenye thamani ya shilingi ngapi. Lakini la pili, Mama Maendeleo atatueleza kanuni mpya zilizopo, taratibu mpya zilizopo, ni namna gani tunaifikia mikopo hii. Ninachotaka kama diwani ni kuhakikisha akina mama, vijana na walemavu wa kata ya Wazo wanapata mikopo ya 10% bila kikwazo chochote. Kwa hiyo nataka tuipate hiyo elimu, tuielewe, na tutakuwa na muda wa maswali. Ulizeni maswali yote mlionayo, na kama kuna mtu amekuja hapa ana dukuduku, kuna sehemu jambo halijaenda sawa, nimekuja hapa niwasikilize. Akina mama oye! Hayo ndiyo Rais Samia amenituma nije niwasikilize na tuyatafutie ufumbuzi. Yaliyo ndani ya uwezo wangu tunayamaliza hapa, yaliyo ya ngazi ya juu ni yawaahidi nitayachukua kwenda kuyafanyia kazi. Lengo akina mama wa kata ya Wazo waone lile kusudi la Mheshimiwa Rais la kuwajali akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya kusema hivyo, naomba tusikilize. Ataanza moja kwa moja Mama Maendeleo, msikilize kwa umakini, andika pale unapoandika, na kama una swali akimaliza nitasimamia zoezi hili, nitawapeni nafasi, mtasema, mtauliza. Tukitoka hapa kazi iendelee, tukitoka hapa kazi. Wazo oye! Mama Samia oye! Basi asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kutamka ya kwamba semina yetu imefunguliwa. Asante. Asante.
Wajasiriamali oye! Nafurahi mlipofurahi kwa sababu kata ya Wazo tumefanya jambo kubwa. Toka dirisha lifunguliwe mwezi wa 10, vikundi viliomba vikakosa, uzoefu, makosa madogo madogo, lakini sasa hivi tumejitahidi.
Vimepata mkopo wa shilingi 401,365,000. Napenda mjipongeze kwa sababu kata ya Wazo ndo tumeongoza kwa kupata vikundi vingi na hela nyingi. Kwa wale waliokuwa kwenye mwenge waliona hela iliyotoka ilikuwa ni bilioni 5. Tuko kata 20. Katika ile bilioni 5 sisi tumepata milioni 400 na. Kwa hiyo tuipongeze serikali, tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tujipongeze sisi wenyewe kwa sababu kama tusingepambana kufuata maelekezo leo tusingekuwa hapa. Mikopo ya sasa hivi haina kona kona, haina longolongo, imenyooka. Mambo ni mengi ambayo yanahitaji umakini, na mimi ninasema watu wakinyooka hela zipo. Vile vikundi 19 watakuwa ni mashahidi. Toka tulipoanza kutoa mikopo kwa kata ya Wazo, tumeshatoa jumla ya 1,506,193,742. Napenda mjipongeze kwa nguvu kwa sababu kwenye hii bado tunaongoza pia. Jumla ya vikundi ambavyo vimeshapata mikopo mpaka sasa ni vikundi 291. Mwaka wa kwanza tulipata mkopo wa milioni 42,666,000. Mwaka wa pili tulipata mkopo wa milioni 224,874,000. Mwaka wa tatu tulipata mkopo wa milioni 88 na laki 5. Mwaka wa nne tulipata mkopo wa milioni 301. Mwaka unaofuata tulipata mkopo wa milioni 235 na laki 9. Mwaka unaofuata tulipata mkopo wa milioni 211,908,722. Baada ya hapa mikopo ilisitishwa, lakini ipo rudi ndo hii ya sasa ambayo tumepata milioni 401,365,000, milioni 401,365,000. Vikundi vinasajiliwa kwenye mfumo wa Wezesha na ni lazima watu wawe na NIDA. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alisitisha hii mikopo kwa sababu urejeshaji wa mikopo ulikuwa chini. Tukiongozwa na kata ya Wazo tunapambana sana, Mheshimiwa diwani anapambana sana kwenye vikao vyake ili tupate hela nyingi, lakini kwenye marejesho imekuwa ni shida. Kwa hiyo wale ambao mko hapa mlishapataga mikopo nyuma na ambao mmepata mikopo ya sasa hivi, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ametuweka kwenye kipimo cha miezi 3 kuangalia hii mikopo tuliyowapa mtafanya urejeshaji vipi. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu hivi vikundi 19 vilivyopata mkopo sasa hivi, nyie ndo mtaamua hatima ya mikopo hii. Mkifanya vibaya, kuna wenzenu wengi bado hawajapata hii mikopo na tunategemea wapate. Inamaanisha mkifanya vibaya, mama anaenda kusitisha hii mikopo. Lakini nyie ni mashuhuda huko mtaani kwa wale ambao wamepata, ni mikopo inayosaidia, ambayo hata mimi kama afisa maendeleo nikishuka hapo ni mwananchi mwenzenu natamani, lakini sina vigezo. Na hata nyie wengine mnanishangaga kwamba inakuwaje unakipa kikopo mikopo, unakipa kikundi milioni 100, afisa maendeleo mwenyewe maisha yako hohehahe. Si mmeona eh? Kwa hiyo tumieni fursa vizuri, muende mkarejeshe hizi hela. Wamama ni waombe, kama una shida yoyote kuhusu mambo ya ujasiriamali au ya kikundi, nenda kwa mtendaji wako wa mtaa, nenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Akishindwa, njoo kwangu. Acheni kwenda kupata maelekezo kwenye mastationery huko, mnapata maelekezo kwa watu wengine tu huko mtaani, alafu mnakuja Pamoja na hizo taratibu zote, muweze kufanya usajili, kufuatilia mambo yenu kwa gharama ndogo zaidi. Mimi msinidanganye, ili niwashauri njia sahihi muweze kupata hela. Yaani kazi yangu ni kuwapambania nyinyi mpate hela. Kwa hiyo naomba msidanganye. Mmeona watu tunatembelea makazi, tunatembelea familia, tunatembelea biashara. Ndio mikopo ya sasa hivi ilivyo hivi. Mikopo hii haiombwi kumaliziwa nyumba. Mikopo hii haiombwi kulipa mkopo mwingine au kulipa ada za watoto. Kuna wengine unakuta ameandika ambao walikosa mkopo huu kwa sasa hivi wana vigezo vyote, lakini ameandika anaomba milioni 10. Kumbe alikuwa na mawazo yake labda nimalizie chumba changu, kuna ada ya mwanangu au nadaiwa mahali fulani. Kamati zinapokuja kukagua zinakuta ule mradi alionao milioni 2 inatosha kumfikisha mahali fulani, mtu huyo ataenda kukosa mkopo. Kwa hiyo tunavyoomba mkopo tusitumie tamaa, hela kweli ni nyingi, tunatoa kuanzia 500,000 mpaka milioni 150, lakini tuombe hela kwa uhalisia. Hichi kimekosesha vikundi vingi sana hela, kwa sababu watu wanaomba hela nyingi kwa sababu wanajua zipo tu bila kuangalia uhalisia wa miradi yao. Kuna ishu mtu anachukua watu wanaweka kwenye kikundi ili tu kujipatia fedha, kwamba mimi Glory nimeona kuna fursa na kuchukua Mama Juma na mchukua Athumani, tuanzisheni kikundi cha vijana hapa, tuombeni milioni 100 kwa ajili ya mradi wa pamoja. Hii hela ikitoka mimi nitawapa milioni moja moja, alafu siwadai, marejesho mtalipa mwenyewe. Ogopeni watu kama hao. Hizi fursa ziko kwa wote, mje muhakikishe mnachukua mikopo inayowafaidisha nyinyi. Kwa wale wote ambao walishaomba usajili na vyeti vimetoka au hamjui kama cheti kimetoka au bado, kuanzia Jumanne mtapiga simu ili niwaambie kama cheti kimetoka mkafungue akaunti kabisa, kwa sababu shida inakuja dirisha la mkopo likifunguliwa ni lazima uwe na akaunti ili uweze kuomba mkopo, na kule benki wanatumia karibia wiki hadi wiki 2. Kwa hiyo ni vizuri saa hizi watu mkatafuta na akaunti kabisa mkakaa nazo. Dirisha likifunguliwa tu mnakuja kujaza andiko la zile barua, ile barua maombi ya mkopo, mnaomba mkopo. Kwa hiyo vile vikundi vyote ambavyo vimeshapata cheti au hamjui kama cheti kimetoka, mtaniuliza niwape maelekezo ili kama cheti kimetoka mkafungue akaunti.
Wakina mama oye! Hela tulizopewa safari hii hakuna kata nyingine iliyopewa zaidi ya kata ya Wazo. Ni kwa sababu ya uadilifu wa vikundi mbalimbali vilivyoweza kurejesha. Ni kwa sababu ya uadilifu wa mama maendeleo kufanya kazi kwa ufasaha, kuhakikisha vile vikundi vinafanya vitu vilivyoomba na vilivyofanyiwa kazi. Kwa sababu kama vikundi vinaomba hela haviendi kufanya kazi, ina maana tunamshusha maksi mama maendeleo. Kwa hiyo mama ameweza kujitahidi. Kazi hizi ni ngumu jamani. Mkiona huyu mama jasho sometimes linaweza likamtoka, mimi namwangaliaga ana sio kipindi kile ana mimba na mtoto wake, naambia dada Glory utajifungulia kazini. Na mwangalia namuonea huruma, lakini pata picha. Mimi naambiaga mwanamke, unapomsema mwanamke mwenzio, hebu fanya ndio wewe unafanya ile kazi. Usimseme mwanamke mwenzio. Mimi naambia kina mama, tupendaneni, tusinyoshane sana vidole vya kufanya huyu anajishaua, huyu anajidai. Hebu jione ndio ungekuwa ni wewe, ungekuwaje? Yaani jitengenezee yale mazingira kwenye kazi. Hii kazi anayofanya huyu dada ningekuwa nafanya mimi hivyo kwa upa wangu huu. Kama si Mungu kumtetea huyu dada, sidhani kama hivi leo angekuwepo. Mimi naambieni wakina mama, tusio watu wa kukatishana tamaa. Hebu akina mama turudi, tupendaneni, tushikamaneni. Msimwangushe huyu mama. Vikundi tulivyovipitisha na vilivyopata mikopo ni vingi. Kafanyeni majukumu yale mliopewa, lakini naombeni Mungu, shetani asiingie katikati yenu nyie vikundi mkagombana mkakosa kurejesha, kwa sababu sifa ya kikundi marejesho ya fedha. Mrejeshe vizuri.
Taarifa na mtaelezwa sababu ni nini kwa nini hamkupata awamu hii, ili mrekebishe hayo makosa. Dirisha linapofunguliwa mwezi wa 7, ombeni. Ni imani yangu kwa maelekezo yake mtapata wote mikopo. Naomba tujipigie makofi kwa uvumilivu wenu. Katika miaka 5 tumeandaa kitabu hiki ambacho kimeelezea kwa kina ni nini ambacho kimefanyika ndani ya kata ya Wazo. Tumeelewana? Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu muda sio mrefu. Kitabu hiki mkakisome. Mnapoitisha mikutano yenu ya wanachama kwenye mashina, waelezeni ni nini ambayo Dr. Samia amefanya ndani ya kata ya Wazo.
Kwa majina naitwa Esterina Jonas Mpilinge, natokea kata ya Wazo, mtaa wa Kisanga. Semina ya leo ilikuwa ni nzuri kwa sababu wakina mama wengi tulikuwa bado tuna hamaki kwamba kwa nini wengine bado hatujapata mikopo, kuna wengine wamepata labda wamependelewa, lakini kutokana na semina hii tumejifunza vingi kwamba kumbe kuna wengine ambao tulikosa vigezo na wengine ambao wamepata wamekidhi vigezo. Kwa maana hiyo kwamba tumeshapewa maelekezo hayo, tutapata na sisi ambao hatujapata tumejifunza mengi, basi tutapata maelekezo ili na sisi tuweze kupata awamu nyingine. Kwa mama, kuhusu wamama ambao hawajafika siku ya leo, nahisi kuna vitu vingi sana ambao wamekosa. Watabaki mitaani wanalalamika kwa sababu ya hawajapatiwa majibu, lakini laiti wangefika hapa leo wangepata majibu yale ambayo yametolewa kutokana na semina ya leo. Kwa semina ya leo nilivyojifunza kwamba wamama ambao wako mitaani hawajui kwa kwenda, cha kwanza wazee kwa mtendaji wa mtaa, wakishindwa waende kwa afisa maendeleo wa kata. Wanaweza kupata ufumbuzi au wakapewa maelekezo ambayo yanahusu na mikopo ya kina mama. Neno kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ninaomba endelee kutoa hii mikopo na wale ambao wamekosa au tumekosa tuweze kupata kunufaika kutokana na hii mikopo. Isiishie hao tu labda waliopata. Basi aendelee kutoa mikopo isikate, ili watu wengine nao pia wapate.
Halima Makungila jina langu, natokea mtaa Wazo Tegeta. Hii semina mimi nimeipokea vizuri na vibaya. Kwa sababu gani? Mimi mkopo sijapata hata mmoja. Yaani wanavyotuambia sasa hivi, oh, kuna wengine sijui mmezidi, wengine walichukua mikopo zamani, kwa hiyo nani nida zile zikisoma umechukua mkopo kwingine huku pewi. Yaani ni vitu vingi vinatufanya sisi mpaka mtu unakata tamaa. Lakini unapoona mwenzio anapata na wewe hujapata, roho inauma. Nani hela hizi zote za rais wetu, kwa nini wapate wengine, wengine tukose? Mimi nilipoliongelea lile la kwangu, jinsi alivyonijibu, kanijibu vizuri, sikatai. Nitatekeleza vile alivyosema yeye kuwa niende ofisini kwake nimfuatilie, na namba yangu ya simu kachukua, nione je mambo haya yatakuwaje. Kama nitafanikiwa sawa. Mtaa huu bwana sasa hivi umebadilika tofauti na zamani. Kuna shule zinajengwa, mahospitali yanajengwa. Sasa hivi hatuendi Muhimbili, ukitoka Bunju, ukitoka Mgwepande, yani huduma ni mbwelele mbwelele, tofauti na mambo ya zamani. Utoke hapa Mwananyamala, sasa hivi mambo yote yako hapa hapa. Mama Samia tena. Hey, Mama Samia tunamshukuru kwa kila kitu na tunamwomba aje atuhamasishe wanawake, tunamhitaji, tukae naye tuongee naye.